Mtazamaji wa Jel TV, kama ambavyo nimekuambia, leo ni safari ya wanafunzi wa Kitanzania kutoka Tanzania kwenda katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Poland, na hapa niko na meneja mkuu wa taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, Bi Regina Lema. Yeye atatuambia lengo hasa la yeye kuwa hapa katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 ni nini hasa. Habari yako?
Nzuri.
Kwanza tungependa kufahamu lengo hasa la kuwapeleka wanafunzi katika vyuo vikuu nje ya nchi ni nini hasa, na leo nakuona uko hapa, mchakato mzima umeenda, hebu tuambie lengo hasa ni nini?
Kiuhalisia leo niko hapa Airport Terminal 3 kwa ajili ya kudispatch wanafunzi wanaoelekea nchini Poland kimasomo. Kwa experience yetu tulioona kama Global Education Link, tunapenda wanafunzi wapate exposure, Watanzania wenzetu wapate exposure kwa kusoma vyuo vikuu vingine zaidi vilivyo nje ya nchi. Teknolojia wanaotumia ni kubwa. Ukizungumzia nchi kama ya Poland, kule ni Europe. Mambo yao wanayofanya ki westernized way. Kuna vitu ambavyo mwanafunzi akisoma kule anavipata kama added advantage kwa masomo yake na kwa maisha kiujumla. Anajifunza mambo mengi ikiwepo ustaarabu pia. Kwa nchi za wenzetu wamestaarabika, miji inakuwa misafi, mazingira, teknolojia, the way watu wanavyo behave. Kwa mwanafunzi anapokuwa ameenda kusoma kule, anakuja na mambo yote hayo yote nchini Tanzania. Wanafunzi hao wamebahatika kupata vyuo vikubwa vizuri kwa kozi za afya pia, masuala ya medicine tunaona huku ndani tuna changamoto ya idadi ya vyuo kulingana na idadi ya wanafunzi wanaopata nafasi za kusoma katika vyuo hivyo, lakini wamepata fursa ya kusoma vyuo vya udaktari nchini Poland, vyuo kama University of Lodz, University of Poznan and other universities. So tumeona ni fursa ya kipekee ambayo wameipata, na sisi kama Global Education Link tumefurahia kutimiza ndoto zao za kusoma nje ya nchi nchini Poland.
Okay. Tumeona hivi karibuni uongozi ulikuwepo nchini Uturuki, lakini mlifanikiwa kwenda Cyprus. Natamani kufahamu kidogo tu na Mtanzania ambaye labda hakuweza kufahamu nini ambacho kilienda kule. Huwa mnawatendea nini wanafunzi wenu wa Tanzania ambao mnaondoka nao na kuwapeleka katika vyuo vikuu mbalimbali?
Kiuhalisia, mwanafunzi anapoenda kufanya masomo nje ya nchi, kuna mambo ambayo huwa ni changamoto kubwa sana. Moja ya changamoto kubwa sana kwa mwanafunzi ni swala la malazi. Kwa upande wa vyuo, sio vyuo vyote wanakuwa na in campus hostels au wanakuwa na hostels zilizo ndani ya chuo. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa amekosa fursa ya hostel iliyo ndani ya chuo, inabidi apatiwe off campus hostels ambazo kuhakikisha kwamba ni salama, atakuwa salama, utaratibu wa usafiri wa yeye kwenda chuo na kurudi, na yeye kuzoea yale mazingira ya pale mpaka azoee atapandaje basi kuja chuo, atapata usafiri gani kuja chuo na kurudi, na yale mazingira kiujumla, inakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Lakini kuna masuala pia ya kiculture, kuzoea culture ya kule na ya huku, lakini kuna masuala ya chakula, basic needs zile anapata wapi? Sisi tumezoea huku makande, ugali na vitu vingine tunakula, tumezoea na mapishi yetu. Ukienda nchi ya watu mapishi ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Kwa hiyo wanafunzi huwa wana prefer kujipikia, lakini mpaka afikie ile stage ya kupika kuna facility involved, majiko, ajue gesi atapata wapi, au kama ni hostel iwe na facilitate, market ni wapi ambapo atanunua vile raw food ili aje kupika. Kwa hiyo zile first days mwanafunzi anapofika nje, sisi kama Global huwa tuna play your role kuhakikisha mwanafunzi anakuwa familiar na mazingira aloenda. Anajua sokoni ni wapi, chuoni ni wapi, hostel ni wapi, akiumwa hospitali ni wapi, akitaka kwenda kanisani, msikitini, sehemu za kuabudu ni wapi. Yani zile basic needs akishajua to do, yani vile vitu vya msingi vyote atafanyaje. Sisi tunarejea nyumbani, tuna uhakika kwa mikono salama, they can manage themselves, wanaweza kuendelea na masomo.
Okay. Bado uhitaji upo na bado Tanzania inahitaji kuweza kutoa wataalamu zaidi kuwapeleka nje ya nchi ili waweze kuleta taaluma zaidi hapa nchini kwa maendeleo. Tumetoa wataalamu wa afya, tumetoa wahandisi. Hebu tuambie nafasi zikoje kwa vyuo mbalimbali? Kuna Poland, kuna Uturuki, kuna Cyprus. Hebu tuambie nafasi zikoje kwa sasa?
Nafasi bado zipo. Vyuo vya wenzetu wana multiple intakes. Kuna intake nyingi, kuna wengine wana November intake, kuna wengine wana January intake. Kwa hiyo hawaendi kusoma sana hao ambao wameanza kuanzia September, Oktoba. Wanakuwa wanaenda intakes zinazofuata. Ila nafasi bado zipo, sisi tunapenda kuwakaribisha sana ofisi za Global Education Link. Wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba zetu za simu au kwa kupitia mitandao ya kijamii. Tunawakaribisha sana. Nafasi bado zipo na wanafunzi wanakaribishwa sana kuwasiliana na ofisi wa Global Education Link na wanaweza kwenda chuo mwaka huu 2022.
Kwako General Manager, tukimalizia swali letu la mwisho, ningependa kufahamu ushauri wako ni upi kwa wanafunzi lakini hata wazazi ambao wanatoa wanafunzi hapa Tanzania watoto wao na kuwamilikisha kwa Global Education Link. Je, mna lipi la kuwaambia kuhusu wanafunzi wao, watoto wao, lakini hata wanafunzi wenyewe pia kuwapa ushauri?
Kwa wanafunzi na washauri wakifika masomoni wakazingatie masomo, wazingatie sheria za nchi husika waliofika, zile to do's and don'ts wazifuatilie kwa ukaribu zaidi ili wasiingie matatani. Lakini kwa wazazi nawahakikishia kwamba kwa kuwapitisha wanafunzi wao au watoto wao Global Education Link wako mikono salama. Sisi kama wakala tunawafuatilia kwa karibu na tuishie hapa airport. Tutafuatilia registration zao akiwa chuoni, tutafuatilia maendeleo yao academically, matokeo, attendance mpaka wanapomaliza masomo. Pia tunakuja kufanya graduation hapa Tanzania. Tunawakaribisha sana Global Education Link.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ambavyo tunakuambia, lengo si kumtoa Mtanzania hapa kwenda kusoma nje ya nchi tu, bali lengo ni kumtoa Mtanzania na kuhakikisha anatimiza malengo yake ya kuja kulisaidia taifa lake, kuja kusaidia familia yake, lakini pia kuja kumfanya mwanafunzi kuwa mzalendo wa kuhakikisha nchi yake inakuwa ni nchi yenye maendeleo zaidi katika taaluma. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai. Shukran sana kwa timu nzima ya Global Education Link. Shukran sana kwa General Manager wa Global Education Link Bi Regina Lema, Manager wa Global Education Link tawi la Dar es Salaam Sweetbert Munishi, lakini pia shukran za dhati ziende kwa kameramani wangu Clinton Jaka kwa kuweza kufanikisha kazi hii ya leo kuweza kukamilika kwa uzuri zaidi.